Edson Clement anasema yuko Kigoma. Tunaona Iran ikishambuliwa huku washirika wake wakionekana kutofanya mengi. Ikitokea Urusi ikaipatia Iran silaha za nyuklia na Iran ikatangaza rasmi kuwa sasa inamiliki silaha hizo, je, Marekani inaweza kusitisha vita mara moja? Sma.
Kuna usemi mmoja unasema hivi, na hii ni kwenye physics, every action has an equal and opposite reaction. Kila tendo lina tendo mkabala, has an opposite and equal reaction ambalo linatokana na lile tendo. Maana yangu ni nini? Swala la Urusi kumpa Iran nuclear ni simple sana. Akimpata makombora mawili matatu kati ya 5,000 alionayo ni machache sana. Ila sasa every action has an equal and opposite reaction. Wakifanya hivyo, Marekani naye akiamua kumpa Ukraine silaha za nuclear, umeona hapo sasa ndo mkanganyiko unapokuja. Sasa hivi Marekani anang'aka kwamba Urusi na Mchina wanamsaidia nani? Wanamsaidia Iran, na wakati wao wanamsaidia wapinzani wao Taiwan. They are arming Taiwan, they are arming South Korea na zile nchi za pale, na wana kambi around pale, lakini wanampa silaha ya Ukraine. Wamempa F-16, wamempa Abrams tanks, wamempa Tomahawk, wamempa ATACMS, wamempa HIMARS na vingineo vingi ikiwepo ISR. Umeona? Na mnakumbuka kuna kipindi GPS tulishaongea kwamba Putin alisema na sisi tutaanza kuwapa maadui zenu silaha. Kwa hiyo it's not as simple as that, lakini naamini leo hii kwa njia moja au nyingine, kwa sababu hata North Korea ameshamwambia Iran, oya, ukitaka silaha za nuclear sema, mimi nakupa sasa hivi faster. Ninaamini kwamba iwapo Iran itatangaza ina makombora ya nuclear na ikawa ni idadi ambayo ni substantial, idadi ambayo inatia uzito, then huenda vita hivi vikasitishwa moja kwa moja. Kwa sababu gani? Iran ameprove uwezo wa kudeliver, na yeye hahitaji lile kombora zima, anahitaji ni kile warhead tu, na warhead ni rahisi sana kumpa. Nadhani kuna taarifa ambazo zinahitaji kuthibitishwa kwamba kuna ndege kadhaa za Kichina zimetua Tehran kumpelekea baadhi ya silaha, lakini zinahitaji uthibitisho. Nimekutana nazo sehemu. Kwa hiyo Iran acha ile ya Manpad zile, ile naikumbuka ile China walikanusha.
China ilikanusha hiyo. Ni juzi tu hiyo.
Kuna nyingine kuna ile ilikuwa inasema kwamba wanategemea. Mimi niliyokutana nayo kwamba zimetua hapa, nimekutana nayo taarifa leo, lakini kama nilivyosema inasubiri kuthibitishwa.
Okay.
Umeona eh? Lakini pia kama tunavyojua huaga kuna jamaa wanasaidia, lakini wanasema kwamba sisi hatusaidii, but tusiingie huko. Kwa hiyo kuhusu hiyo swala la nuclear, Irani anachohitaji ni kile warhead peke yake. Akipewa hiyo ana makombora ya kudeliver and itabadilisha kabisa game pale, ila sasa itafungua Pandora's box. What happens Marekani na akichukua akaweka silaha kwa Saudia au akaweka Kuwait au akaweka Qatar, na hicho ni kitu ndio kilichosababisha the Cuban Missile Crisis. Ni kwamba Marekani alichukua makombora yake ambayo ni nuclear capable akaweka Italy, akaweka na Uturuki. Baada ya Mrusi kugundua akasema ni tit for tat, ndio nakwambia every action has an equal and opposite reaction, na yeye akayapeleka Cuba, na ndio ikasababisha ile the nuclear missile crisis. Na matokeo yao walijua kabisa kwamba vita havitotuletea solution, ikabidi wakae mezani wakubaliane. Marekani aka withdraw nuclear capable missile zake kutoka Italia na Uturuki and Cuba, nani Mrusi akatoa Cuba wakanani, japokuwa sasa hivi Mrusi Marekani kapeleka tena, ana missile capable nani ziko Ujerumani na zingine ziko Uturuki, E6 kwenye base ya Mturuki. Kwa hiyo it's not as simple kama watu wanavyodhania kwamba ukishampa nani, hapana, huwa ina equal and opposite reaction yake.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila Bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp
kwenda 0764124124. Andika
niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe.
Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.